Asante ndugu watangazaji, ndugu wanahabari. Siku ya leo tumewaita ili tuweze kuwajulisha kuhusu mkutano maalum ambao tunauita mkutano anuai wa kitaaluma wa Chama cha Wanasheria wa Tanganyika, mkutano tutakaofanya kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 16 mwezi Novemba, na utafanyika katika hoteli ya Lush Garden mjini Arusha. Mkutano huu tunauita kitaalamu, tunaita mkutano wa anuai za kitaaluma. Ni mkutano ambao mawakili kutoka sehemu mbalimbali Tanzania, wanachama wa Chama cha Wanasheria wa Tanganyika na wanataaluma wengine wasiokuwa mawakili, tutakuwa na siku karibu 4 za kukutana kwa pamoja, kujadiliana masuala mbalimbali ya kitaaluma na mambo makubwa yatakayotuongoza vile vile katika mjadala wetu wa semina na mafunzo itakuwa ni swala la data, utunzaji wa data. Hilo ni jambo la kwanza litakalofanyiwa mkazo. Lakini vile vile siku ya mwisho tutahitimisha kwa kuwa na mjadala wa kitaifa, symposium, ambao katika symposium hiyo mawakili watajadili mambo mbalimbali ya msingi likiwemo swala la katiba. Tumetoka wapi, tuko wapi, tumekwama wapi na tufanye nini kutoka hapa tulipo, na nini utakuwa mchango wa chama cha mawakili au cha wanasheria wa Tanganyika katika kuhakikisha tunakuwa na katiba inayoendana na changamoto za kimaendeleo, za kiteknolojia, za kisiasa na za kidemokrasia zinazoendana na hali halisi ya taifa letu. Kwa hiyo tutakuwa na mkutano huu pale mkoani Arusha. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwaalika wanataaluma wa taaluma mbalimbali. Karibu, kutakuwa na semina, kutakuwa na mada mbalimbali zitakazoendeshwa kwa siku 4 mfululizo. Lakini siku ya mwisho tutahitimisha kwa symposium ambapo tutawatangazia watoa mada wabobevu. Kama mnavyojua kwamba TLS tunafanya vitu vyetu kwa umakini, kwa utaratibu na kuhakikisha kwamba tunapata watu makini wenye kulimudu na kubobea katika eneo husika ili kushirikiana katika kutoa, kujadiliana, kutoa maoni, lakini vile vile kutoa mapendekezo mbalimbali ya namna ambavyo Chama cha Wanasheria wa Tanganyika kitatakiwa kuenenda kama mchango wake kwa taifa, kama mchango wake wa jamii katika kuhakikisha upatikanaji wa katiba, marekebisho au ukwamuaji wa mchakato wa katiba, na kuona ni namna gani TLS itafanya na kwa hatua gani tutafanya ili kuhakikisha mwisho wa siku kiu na hamu ya Watanzania kushiriki katika kuwa na katiba yao itakayolinda usalama wa wananchi, itakayolinda umiliki wa mali, itakayolinda uhai wa Watanzania, itakayolinda umoja wetu kama taifa, na itakayozingatia upatikanaji wa haki za kujumuika, haki za kupata na kutoa habari na haki za kutafuta habari. Yaani katiba itakayo reflect mahitaji ya sasa ya jamii yetu. TLS itakuwa na mchango gani? Kwa hiyo ili watu wajue na Watanzania wajue, tufuatilieni, tutakuwa live kupitia Wakili TV na vyombo vingine vya habari, lakini vile vile tunawaalika wanataaluma mbalimbali waliopo mkoa wa Arusha wafike siku hiyo ya symposium. Kwa ajili hiyo ni jambo zuri, tutajadili kwa kuelewana, kwa utaratibu, ili mwisho wa siku Tutengeneze kitu kizuri, kitu bora chenye maslahi na kulinda umoja na mshikamano kwa taifa letu, wakati huo tukiendelea kufurahia haki za kidemokrasia na uhuru tulioupigania. Asanteni sana na karibuni. Sijui kama kuna yoyote ana swali. Najua tunakwenda kwenye zoezi ambalo sasa linaanza, tunakwenda kwenye zoezi la uchukuaji fomu, litaanza zoezi la uteuzi. Sisi kama TLS tunaviomba vyombo vyote vyenye mamlaka na zoezi zima la uteuzi tuonyeshe mfano mwaka huu kuhakikisha kwamba hatutumii vigezo vyovyote vya kiufundi kuzuia watu kwenda kupigiwa au kupiga kura. Tuhakikishe kwamba tuna facilitate. Kama mtu amekosea herufi kwenye chama, unamwambia ongeza e, unachukua fomu yake, mpe haki. Kwa hiyo ni rai yetu kwamba tunaelewa kwamba uchaguzi ni nchi yetu ni kubwa, kuna sehemu zilikuwa na changamoto, na changamoto zile zitusaidie kuwa bora zaidi, zisitupe sababu ya kuharibu zaidi. Na tunaelewa vivyo kuna maeneo mambo yalifanyika vema na kuna maeneo tuliteleza. Lakini katika zoezi hili tunaloendelea sasa, ambalo linaweza likawa na mapingamizi, likawa na vitu gani, tunawaomba wenye dhamana hii wahakikishe kwamba wasiruhusu sababu za kiufundi kuzuia watu kwenda kupigiwa kura. Tumeanza kusikia malalamiko, watu wanasema watu wamechukua, siojulikana wamechukua fomu za chama fulani au za nini. Kama watu chama akijamtuma mtu, msimamizi atoe fomu zingine, alafu tutampata huyo aliyechukua fomu. Fomu zitoke, yule aliyeletwa na chama apewe fomu. Fomu hazijaisha, karatasi hazijaisha. Tunataka tuchague na tukubali tunaingia kwenye uchaguzi. Anayeshinda ashinde kwa kupigiwa kura, anayeshindwa ashindwe kwa kunyimwa kura, kwa sababu sio lazima uchaguliwe, wananchi wanajua wanachokitaka. Kwa hiyo wito wetu kama TLS ni uzingatiwaji wa sheria na kanuni za uchaguzi katika zoezi zima la uteuaji na mapingamizi, na kuhakikisha kwamba kadiri inavyowezekana sanduku la kura ndio limuondoe au kumpa mtu nafasi ya kuwatumikia wananchi. Tukumbuke serikali za mtaa sio serikali ndogo. Unajua watu wengi wakisikia serikali ya mitaa na serikali kuu, wakisikia serikali kuu au serikali ya mitaa wanafikiri kuna serikali moja rasmi sana, nyingine sio, ni majina tu. Yaani tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa una uzito ule ule. Tofauti tu ya serikali kuu na serikali za mitaa ni kwamba mmoja anahusika moja kwa moja na usimamizi wa kila siku wa shughuli za kisiasa na maendeleo zinazowahusu wananchi katika eneo lao. Hiyo ndio tofauti. Lakini hakuna ukubwa au udogo kwa ajili ya majina. Tujitokeze kugombea kwa wale, jitokezeni kwa wale vyama ambavyo havijakamilisha, jitokezeni kugombea. Mawakili jitokezeni kugombea katika maeneo yenu. Vijana mliosoma, acheni kuzunguka na bahasha, jitokezeni kugombea, mchaguliwe, mshiriki kwenye kufanya maamuzi.